Pia ireduce crime kwa mtaa, ipate watu nafasi ya kujiendelesha, na ni hao tu niko nao kwa saa hii. Asanteni sana.
A leader from the area in terms of football. To me, football means all. We actually use it in different ways. First of all, it's a bonding reason for us. It brings communities together. And it's a one way of trying to bring the youth together that we educate them on how to earn a living out of football. My plea to get the government is that as much as we struggle in terms of equipment, we as well need the playing ground.
Ni Coach Ken, coach wa Metro Youth. Kwanza nashukuru kwa hii derby imeleta watu wote pamoja. Hata ukiangalia all around unapata watu wako busy hapa wanaona game. Number 2, na ningependa kushukuru our able MCA. Amefanya kazi poa sana. Kufanya kitu kama hii kumotivate vijana ni kitu poa sana. Vijana pale kwa mtaa sasa hii hao vijana wetu wangekuwa wamepotelea huko kwa madrugs.
Sawa sawa. Mi naitwa Coach Jared, na coach Mathare Flames as the head coach. One thing, kwanza ni hawa vijana tunaweka pamoja. Our main aim kwa mtaa wetu kama Mathare North, tuko kwa slum na tukiweka watu hii pamoja inakuwa hard sana kudeal, kumake next leaders ama kumake a proper person in future.
Kwa niaba ya timu zote za Mathare North tunashukuru watu wote ambao wanatusupport kwa timu zetu zote, na tunaomba watu wengi wajitolee waendelee kutusupport hizi timu zetu za mtaa. Huku mtaa kuna talent mob, tumetoa masters wengi na sasa bado tunaendelea kutoa masters wengi, na tunaomba hata team, ma coaches wa ma timu zingine zile ziko NSL Premier wakam wanacheki hizi game, wana motivate wachezaji. Pia tunaomba federation wakuje pia initiative za kutrain makochi wetu wazilete huku, kutrain ma med wakuje wazilete ambazo zitasaidia mtaa yetu.